Naam, na kukaribisha mpenzi mtazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Kile ambacho nakuomba tafadhali, kama hujaweza kupiga subscription, tafadhali chukua sekunde yako moja ili uweze kujiandikisha kama mwanafamilia wa Kenyan Media kwa kuweza kupiga subscription. Straight out tuweze kuangazia yale ambayo yameweza kutokea. Ni kwamba saa chache tu baada ya mhubiri ambaye ni Pastor Ezekiel Odero kuweza kutua upande wa Nairobi County kwa minajili ya kuweza kuendeleza neno lake la Bwana, mahakama ya hapa nchini imeweza kuamuru na kuweza kuwapiga marufuku maafisa wa polisi wake Rais William Samoei Ruto kutoguza ama kutoitilafiana na ile huduma yake Pastor Ezekiel Odero ambayo anatoa hapa nchini. Uamuzi wa mahakama uliweza kusema kwamba wameweza kuruhusu kanisa zake sasa kuweza kuendelea rasmi na hakuna mtu yeyote ambaye ataweza kuitilafiana ama aweze kufunga kanisa hizo hapa nchini, baada ya mahakama kuweza kuipea ule uhuru wa kuweza kuandaa service hapa nchini. Mahakama hiyo iliweza kusema kwamba sasa kanisa hiyo ya New Life International Church hapa nchini yake Ezekiel Odero inacho kibali. Kipindi chochote maafisa wa polisi wataweza kuvamia na kuweza kutaka kufunga kanisa hilo, kibali hicho kitaonyeshwa, na hivyo basi hakuna kitu ambacho ama hakuna kanisa lake ambalo litaweza kufungwa hapa nchini. Kumbuka kwamba siku za hivi karibuni maafisa wake Rais William Samoei Ruto kutoka tume ya DCI wamekuwa wakifunga makanisa yake Pastor Ezekiel Odero kwa kile ambacho wanasema kwamba anahitilafiana na uchunguzi ambao unaendelezwa hapa nchini kwa kuweza kumshuku kwamba anashirikiana ama anaendelea kushirikiana na mhubiri ambaye anazidi kuzongwa na matatizo hapa nchini, mhubiri ambaye anafahamika kama Pastor Paul Mackenzie, kwa kile ambacho kinadaiwa kwamba Pastor Paul Mackenzie aliweza kuwaua waumini wake zaidi ya 200 ambao miili yao ishafukuliwa kutoka kwa msitu wa Shakahola. Mahakama hiyo iliweza kumpea sasa Pastor Ezekiel idhini ya kuweza kuendeleza injili yake hapa nchini, na habari hizo mzuri ziliweza kumpata kipindi ambapo aliweza kutua upande wa Nairobi mnamo siku ya Jumatano na kuweza kufululiza kwa kanisa la mwenzake ambaye ni Pastor Pius Muiru la Maximum Prayer Center upande wa Nairobi. Hapo awali kumbuka kwamba mahakama iliweza kufunga akaunti zake za kanisa ambazo ni akaunti 32 ikiwa inajumlisha akaunti za shule yake ya International ama ukipenda New Life International School pamoja na akaunti za kanisa la New Life International Church ambazo zinajumlisha ni akaunti za benki pamoja na akaunti za M-Pesa pamoja na zile za till number, kwa kile ambacho serikali iliweza kusema kwamba wanataka kuchunguza kuweza kuona vyanzo vya mali yake ambayo serikali inasema kwamba anamiliki mali mingi hapa nchini. Mnamo siku ya Jumanne, pasta kupitia kwa mawakili wake ambao ni Danstan Omari pamoja na Cliff Ombeta waliweza kuwasilisha kesi mahakamani ambayo inaomba serikali ya Ruto kuweza kuruhusu pasta kuweza withdraw 50 million kutoka kwa akaunti yake ili kuweza kukwamua miradi ambayo anasema kwamba imeweza kukwama hapa nchini, miradi yake kama vile kuweza kuendeleza ujenzi wa kanisa upande wa Mavueni, pamoja na kuna wale wanafunzi ambao wana sponsor zaidi ya wanafunzi 2,000 ambao wameweza kukwama manyumbani kutokana na kile ambacho ukosefu wa karo pamoja na ukosefu wa pocket money na zile pesa za kuweza kuwafanyia shopping. Lakini upande mwingine, habari mbaya kwake Pastor Ezekiel ni kwamba mahakama iliweza kutupilia mbali ombi lake la kuweza kutaka kwamba kituo chake cha televisheni cha Televangelism TV kiweze kurejeshwa hewani kiendelee kupeperusha matangazo. Hata hivyo, kwenye kesi ambayo bado iliweza kuwasilishwa mahakamani mnamo siku ya Jumatano, hata kama mahakama iliweza kuamuru kwamba sasa hakuna askari yeyote ama hakuna serikali ambayo itakuwa inahitilafiana na service za kanisa la New Life International Church. Kesi ambayo iliweza kuwasilishwa mahakamani inataka kanisa hilo ama TV station ya kanisa hilo Iweze kufunguliwa kwa sababu wanataka ama kwa sababu kile ambacho waliweza kusema kwamba baada ya serikali ama baada ya mahakama kuweza kuruhusu kanisa la New Life liweze kuendelea hapa nchini, kile ambacho kinahubiriwa kwenye kanisa la New Life International Church ndicho hicho kitakachopeperushwa kwenye televisheni ya Televangelism TV, kwani hamna kitu ambacho ni tofauti kando na yale ambayo yanahubiriwa kanisani. Wakenya mbalimbali wameweza kuchangamkia hatua hii ya serikali kuweza ama hatua hii ya mahakama ya High Court kuweza kutangaza kwamba sasa wameweza kuzuia utawala wake Rais William Samoei Ruto kutoingililia service za mhubiri Pastor Ezekiel Odero. Nikiweza kuangalia kwa kiduchu hapa, mpenzi mtazamaji, Mkenya wa kwanza ambaye anajulikana kama Russell Roberts aliweza kusema kwamba glory be to God, palipo na Bwana yote yanawezekana. Yaani ni njia moja ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu unajua bila yeye haya yote ambayo for example kanisa inapewa kibali kwamba wameweza kuruhusiwa sasa kupeperusha matangazo ama yaani kuweza kuendeleza mambo na service zao na hakuna yeyote ambaye atakuwa anahitilafiana. Hayo yote ni kupitia kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana Robert akaweza kusema kwamba shukurani kwake Mwenyezi Mungu. Award Kenya aliweza kusema kwamba at his own time makes everything beautiful. Never underestimate the power of the righteous man of God. Kwa hivyo nadhani kwamba huyu Awori alikuwa anarejelea kwamba wakati wake Mungu anaweza kumeki, yani anaweza kuunda ama anaweza kutekeleza mambo yake jinsi ambavyo inahitajika, na akaweza kumalizia akiwa anawaambia Wakenya kwamba wasije wakadharau nguvu zake Mwenyezi Mungu. Margaret Mboga aliweza kusema kwamba all glory and honor to Almighty God. Amen. Nadhani kwamba wafuasi hao wanazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila ambacho ameweza kumwepusha Pastor kikombe hichi kigumu. Halafu Nancy Migale aliweza kusema kwamba he remain to be faithful God. Nadhani kwamba hii ni njia moja ya kuweza kumrudishia Mwenyezi Mungu ni shukrani kwa kile ambacho kinaendelea kutendeka kwa upande wa kanisa la New Life International Church. Je, maoni yako ni yepi baada ya mahakama sasa kuamua kwamba wameweza kuupiga utawala wake Rais William Samoei Ruto marufuku? Moja, kuweza kuingia kwa kanisa na kuweza kufunga kanisa. Mbili, wameweza kupiga maaskari marufuku kuweza kuenda waweze kufuruga ama waweze kufuruga ile huduma ambayo maybe itakuwa inaendelea kwenye kanisa lake. Kumbuka kwamba bado upande wa kanisa la New Life International Church kuna kile ambacho kinaitwa Meza ya Bwana inaendelea. Kwa hivyo hii ni wakati mzuri zaidi, kipindi ambapo Meza ya Bwana inaendelea ama Holy Communion inaendelea, na ni wakati mzuri hizi habari zimeweza kutolewa kwamba serikali imeweza kupiga marufuku isije ikavuruga ile huduma ambayo itakuwa inaendelea katika kanisa hilo. Je, maoni yako ni yepi baada ya mahakama kuweza kutoa uamuzi huu ambao ni mzuri zaidi? Toa mchango wako wa maoni, narejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8 na hapa ndipo nyumbani mwa matukio ya hivi punde.